Ground ni kumoto.
Ground ni kumoto.
Unajua sasa ukitembea kwa street kila pahali unasikia tu ni Sakaja atolewe, ang'olewe.
Sakaja atolewe. Kuna reasons why. Ukiona MCAs wamejitokeza pale Kamukunji kama 97 from both parties, ODM na UDA, wanataka kutoa Sakaja kwa hii kiti.
Jo. Kwa hivyo hata ma MCA na ma MP wamekuwa na nguvu ya kuimpeach governor.
Wako na nguvu ya kuimpeach. Sana sana ma MCA unaweza mtoa vizuri sasa.
MCA peke yao.
Hata MCA peke yao wametosha tu kumtoa.
Lakini governor Sakaja naye yenyewe kusema tu kweli, tangu aingiage kwa kiti amekuwa hajakuwaga tu akifanya vitu zenye alipromise wasee.
Amekuwa Mr. Madimples mwenyewe. Leader unafaa kuwa mtu strong kwa siasa. Unaona? Si ati tunakuja tu kutucheka cheka na sisi hapa kutuonyesha maneno na nini madimples.
Fellow Kenyans, dear Nairobians, over the past few days, I've observed with deep concern the circulation of false, malicious, and politically motivated allegations against me. I would like to say it for the record, and let me be clear and unequivocal. I have never and will never sponsor violence of any kind. My entire political life has been anchored on Siasa Safi, which upholds human dignity, the rule of law, and the democratic rights of every Kenyan. I have never used violence to gain power, and I never will. My record speaks for itself. These accusations are not only false, they are a desperate attempt by certain well-known individuals whose political careers are marked by violence, by intimidation, by chaos, who have gone as far as to hire goons to come and infiltrate protests and say that I'm the one who sent them, so as to taint my name and to gain political mileage. They have cheapened the cause of our young people. Fellow Kenyans, let us not be hoodwinked. Some have even gone as far as giving them county paraphernalia to say that they work for the county government or that they are my supporters. Nothing is farther from the truth. I urge you, Nairobians, not to be deceived. Let us not allow rogue politicians to hijack serious matters for selfish gain. The recent and tragic events, including the injuring of many, mugging, the shooting of the trader Boniface Kariuki, demand justice, not sideshows or destruction. Shifting the focus to unverified claims against me is not only dishonest, it dishonors the victims, the business owners who are counting losses in the millions, the people who have lost loved ones, and the people of Nairobi. I urge the relevant authorities to conduct thorough investigations and bring these individuals to justice. As leaders, we must operate strictly within the bounds of the law, with restraint, professionalism, and an unwavering respect for human rights. To every Nairobian, I assure you, my office remains open, transparent, and committed to serving you. Do not fall for this politics. It is like what has happened before many times, where people are given t-shirts and colors of opponents to act in a certain way to make the opponent look bad. It is too simple, too simplistic for our minds. As your governor, I remain committed to the rights of those who protest, as I have shown in the past, who have given safe passage, where we were given ambulances, provided health facilities, provided even venues for the concert of peace, because we believe in that right. But we must condemn those who seek to take advantage of legitimate protests to incite violence and destabilize our city. We will not allow criminal elements to hijack our democratic space. I urge all Kenyans and the people of Nairobi to reject violence and criminal behavior as they take to the streets this coming week. I have spoken to the command of the police to assure peaceful demonstrators that they will be protected as they express their rights. And that must be done within the confines of the law, as enshrined in our constitutions. Let the police do their job to protect life and property. Let us uphold the Constitution. Let everyone respect the law. Violence, riots, chaos are not signs of democracy, and there will be no such going forward. We will protect our city and our beloved country in accordance to the law. May God bless you. May God bless Nairobi.
And may God bless
Yo, what's up? Ni aje Pinches?
Ifit sana.
Yeah, so ni Creative Television alafu Kolo kama kawaida Creative Television huwa inakuja daily kuwaletea vitu zina happen jo.
Ndio sasa.
Yeah, so jana tumekuwa na show ingine hatari hapa hivi Pinches, tukaachana lakini tujaonana tena. So sijui siku leo imekukimbizaje?
Hatujaona tena. Siku imekuwa fiti, it's another day, it's another episode of the Creative TV podcast. Na kama kawaida si your co-host hapa.
True that.
Pinches. So unaweza nifuata pale Facebook @ppinches, TikTok the same na Instagram the same.
Yeah, man. Yeah, man.
So it's another day, tunashukuru Saja manze.
Yeah.
Tunakwambia mtaani ukiamka usiku shukuru God.
Shukuru God. Siku zote manze.
Siku zote ni Mungu mbele.
Unajua God ndo hupeanaga life.
Ndio sasa.
God ndo anatuprovidea vile unaamka from the start, vile unaamkaga hivi na masauta doze ni God.
Ayo msuta dose tu inanga tu ni God manze.
So inakuwaga ni siku, inakuwaga ni kitu fiti, ukiamka lazima ushukuru God. Ama ile masaa unaenda kudoze, make sure umpiga magoti.
Au sio? Ndio sasa.
Yeah, man.
Alafu wahenga walikuwa wajanja. Watu tuseme wazee wa kitambo walikuwa wajanja sana. Ushasikianga hii inaanga kitendawili ama sio inaanga methali.
Gani hiyo?
Inasemanga ati lakini wahenga wanajua kuomba mechi. Unajua hivyo? Wanasema ati ficha uchi ya zai.
Enye hiyo ni kuomba mechi chini ya waba.
Si unajua ni kuomba mechi chini ya maji. Utaweje tu tukuvia ati ufiche uchi ya zai.
Lakini unajua ni lugha pia ina heshima, unaona? Sasa sijui kaye, lakini haiko romantic, ndio?
Ah, hiyo ni kwamba hiyo sio sema tu kwetu uko tu idhaa. Ni sasa ile design utakwambia msee inakulemea tu.
Inakulemea. Lakini unajua kitu kwa mapenzi ama ukitaka kushiriki hiyo shughuli saa, unajua huwezi tumia tu lugha strict.
Sasa lazima uchanganye wasee.
Lazima utumie lugha kiromantic, yani utumie lugha ingine at least yenye inabembeleza mtu kidogo.
Kiromantic. Sasa kusikia sasa
Lakini sasa ukishaambia mtu ati mficha uchi azai,
unasikia mtu anaambia mtu ati mfiche uchi azai. Lakini iko na deeper meaning.
ina deeper meaning.
Na unajua Swahili inakuanga bigi sana.
Kiswahili ni big. Mimi Kiswahili manze ilikuwa inanilemeaga nikiwa daro mbaya. Nasikia moja anasema vitu zingine hadi sielewi.
Inakuanga hivyo. Hata
Ushaipatanaga na ile swali kuna swali lingine ilikuwa inasemaga changanua kwa njia ya matawi.
ya matawi.
Jamaa sharopokwa pale jaba.
Buda kama hujui. Lakini anyway, hizo ni school days, au sio?
Jo. Yeah, man. So vitu nimeona zikifanyika hapa Kenya jo. Nimeona Bazu alirudi, lakini nimeona jamaa ako na revenge.
Jamaa alirudi. Hata jana alikuwa Citizen.
Jamaa alikuwa na revenge, amerudi bana, anakuja kunini? Kuprove nani Ruto. Jamaa alikuwa Orezo.
Prove Ruto wrong. Lakini hata nilimuona interview yake jana Riggy G, Gachagua mwenyewe alikuwa na Yvonne Okwara pale Citizen. Na alimkimbiza.
Si ndio? Jana ni ubaya.
Yvonne alikimbiza Riggy G mbio. Unajua nikwambia kitu moja na politicians wanapenda sana nini ukabila na mambo ya siasa mingi. Unajua ukienda pale useme, mimi nikisema wewe ni mwizi na sina evidence.
Manze. Hakuna hiyo meaning yako haina maana.
Hiyo meaning yako haina. Juu hata ukiona ile interview alikuwa anafanya jana, yes alikuwa right but hakuna kitu ana prove. Hakuna, nothing shows.
True.
Hata angesema mimi Masako na tenja angetua tenja tuonyeshe ndio hii picha.
Atuonyeshe yenyewe ndio hii.
And hizi video ndio hizi display to display tuziona.
Lakini
Lakini mbona watu wa Citizen watu wa media na wamejipanga sana.
huko jamaa uko na maswali, unaona Ruto kuna siku aliuliza kwa maswali mpaka ikabaki ule jamaa ule spokesman wake amtoe rahani.
Amterani. Jumina kuna siku fulani Ruto amekimbizwa na maswala hadi akasema nyinyi mlikuwa na support hadi ODM.
Kuna zingine hadi alikuwa anaruka bana.
Alikuwa ruka hadi nasikia kulia.
Ukienda kwa media lazima ukuwe sure na vitu. Yaani ukuwe rai, ukuwe umejipanga na majibu.
Juu wenyewe Yvonne alimpeleka na pesi yake. So Gachagua alikasikizia. Wenye waliwatch interview jana. Wanauza mimi na rate out of 10. Ilikuwa hiyo show ilikuwa lit sana.
Ilikuwa lit mbaya.
Ilikuwa deadly mbaya. So vitu zimekuwa kiape na hapa hivi. Hata tumeona Boniface Mwangi, ule activist, anataka kuvie for president.
Manze, watu wamejitokeza.
Watu wamejitokeza.
Unajua watu ni wengi kwa race.
So watu kwa hii debe.
Nikawa watu wanadai kumbe Ruto amekuwa na maadui chini ya maji.
Si ni siasa tu mingi.
Maadui ni wengi.
Ni siasa tu mingi mingi za Kenya. Hata unasema kuta kwa rezo. So unataka maziwa.
Lakini mimi naye bado ni samaki. Mimi unajua bado mimi ni samaki mdogo bana.
Unaweza kuwa tu kwani si inakuwa na age fulani maybe.
Kujitambua.
I mean inakuwa na age fulani kuwa president.
Kuna age, wanaangaliaga age. Wewe mbona hawa jamaa wadogo wadogo wajai tu simama na wakue? Kuna vitu wanaangalia.
By the way, wanaangaliaga pia career yako, umesoma nini nini. Lakini sio kama mtu kwa Boniface Mwangi anaweza kuwa president wa Kenya kweli.
Yeye na ametosha. Yeye ametosha kusimama.
Ai. Na mjini activist.
Lakini wacha tuone.
Lakini unajua hata hivi ndio Raila alianza pia.
Si ndio? Si kitu kidai.
Unajua inazanga activist Kupinga serikali, unakuwa opposition, alafu unaingia kwa siasa vizuri sasa.
Kidogo kidogo, unaingia. True. Lakini unajua lazima kuna kuwaga na registration fee. Unaweza fika bei.
Oh, eh.
Huwezi toka tu kwa ati wewe unadai kuwa president. Kuna lazima kuwa na registration fee.
Kuna dunatoa.
Kuna
Unajua hata nilionanga yule ule alikuwaga judge kitambo anaitwa nani ule Maraga.
Chief Maraga by this unaona alichangia na by the way amelost, kwani kuna ndaje?
Maraga sona amepotea hata sijui pesa yetu alikula. Juu alichangishiwa pesa mzuri, ilifika mamita kadhaa ama thika anangoja campaign.
Yeah. Yeah. Labda amecheza tu chini. Unajua ukidai kufanya kitu pinches, usitokeage tu ati wa nadai kufanya hii na nafanya. Kuwa na plan, saa.
Na plan kwanza.
Ukishakuwa na plan, rudi nyuma, kaa chini, jifikirie, jiite tu mkutano.
Jipange.
Enyewe nadai hivi na hii, hivi na hivi, na nikifanya hii, hii na hii itafanyika. So unajua lazima uchore draft yako fiti yenye usifumble mbele.
Fiti eh. Ndio sasa.
So labda Maraga ako pale hivyo, ako jikoni.
Kujikuna na anapika, labda acha tuone atapika nini inakuja, lakini unajua tuko karibu kufika nini? Siasa inakuja hapa 2027 inakuja na ubaya.
Inakaa na ubaya. Kwanza hizo do zao.
Hizo ndizo lazima tu hang nazo, lakini wewe kula pesa vizuri na kwa njia mzuri.
Yeah. Usikue sangwenya.
Usikuwe sangwenya sana. Unajua sangwenya pia upigwa.
Yeah man. So
Unajua unakumbuka kitambo debe ulikuwa unapiga line pale.
si ndio?
Na unapiga line kama unataka kupigia msee fulani, ulikuwa na line yake, line na watu wako pale.
Wako hapo. Sasa unajua
Sasa kama ulisusido, utaonekana wewe jamaa tulikupatia do jana na tunakuona kwa mbunge fulani.
wanakuona. Inakuwa ni ngori.
Wanakumanyuria. So kula do pale 2027 elections kikam, we kwa careful manze.
True.
Alafu pia tukiongelea mambo ya siasa pia tumeona Babu Owino pia atakuwa governor Nairobi.
Jo bana, ni kubaya. Alafu unajua before hata tuende sana nimeona nini Kenya by the way imeearn nini imeearn 58.2 million kwa CHAN.
50 point kwa CHAN
For hiyo waliqualify hiyo quarter final.
quarter finals.
So imekuwa ni step ingine fiti manze, unaona?
Ni step ingine big sana.
At least hata kaa tulitoka ndio, lakini kuna kitu tulileta home, si ndio?
Kuna kitu. Si unajua hata I think ni September 6 hapo kuna hii World Cup qualifiers pia wanacheza hapa Kenya pia.
By the way,
So pia fans msikufe roho. Kuna bado hii World Cup inakaa, mzuri zinakuja.
vitu mzuri mzuri zinakam, si ndio?
Au sio?
Yeah man. So nimeona by the way vitu zina happen, nimeona ni kumoto msee.
Fani kwa moto.
Ni kumoto, naona nikaa Nairobi tutakosa governor nini?
Asi governor nani Babu? Babu kwa sababu.
Babu. Kwa nini Babu?
Hai, yeye ndio governor.
Lakini manze ground ni kumoto.
Big up Babu manze. Leo ni kumoto.
Unajua sasa ukitembea kwa street kila pahali unasikia tu ni Sakaja atolewe, ang'olewe.
Sakaja tolewe.
One term, one term. Kwani shida ni nini?
Kuna reasons to why. Ukiona MCAs wamejitokeza pale Kamukunji kama 97 from both parties ODM na UDA wanataka kutoa Sakaja kwa hii kiti.
Jo.
Unajua bado wanaendelea bado kuvote bado hawajamaliza.
Bana, mimi unajua nimeona mavideo zingine mpaka yenyewe nikarudi nyuma nikakaa. Sasa hizi ni nini?
Unadhani shida ilitokea wapi?
Najiuliza hizi ni nini walai? Kwa hivyo huyo jamaa amekuwa akicheza ndogo.
Ambao cheza na funds za watu, funds.
Oh.
Unafanya amekuwa kula kula pesa ni nini, unajua hizi mambo na CDF ni nini na mambo mingi pia. So I think MCA wa Nairobi wameamua huyu jamaa amekula sana bana. Hata amekuwa na scandal mingi sana.
Kwa hivyo hata ma MCA na ma MP wamekuwa na nguvu ya kuimpeach governor.
Wako na nguvu ya kuimpeach sana sana MCA unaweza mtoa vizuri sasa.
Ma MCA peke yao.
Hata MCA pekee yao wametosha tu kumtoa. Unajua kuna ile namba fulani ikifika, ikipita hiyo namba hivyo ndo anaimpeach na hivyo ndo anatolewa. Sasa nakumbuka venye alifanyanga Sonko pia last.
Oh. Jo, bana Sonko pia alimpeachiwagwa, lakini Sonko naye alikuwa gavana bado fine mbaya.
Alikuwa governor mfiti juu unapata hata after yeye kutolewa hiyo impeachment yake.
Amekuwa tu akiokolea wasee.
Though iliuma, unajua ilikuwa painful sana.
Yeah, ilikuwa painful sana.
So hata kama though ilikuwa inaumanga, lakini hajaichoka kusaidia wasee.
True.
So tunaona Sonko from time to time bado anasaidia wasee pale mtaani. Tena bado kuna Sonko Rescue Team bado hajakufa. Bado anaendelea kupiga shughuli bado.
Yeah. Lakini gavana Sakaja naye yenyewe kusema tu kweli, tangu aingiage kwa kiti amekuwa hajakuwaga tu akifanya vitu zenye alipromise wasee, unaona?
Amekuwa very nini, tuseme amekuwa very lazy.
Yeah. Sijui by the way, mwanzo mwanzo na alikuwa fiti. But sasa sijui nini ilikuja ikaingilia hapa tu katikati ikakuwa ni yani jamaa hata by the siku hizi hata simsikiagi.
Mwanzo alikuwa fiti. Hata mimi simsikiangi. Ni kama sasa ni kama amejua grau sasa watu wanalia Babu.
Ni kumoto.
Amelia ground, watu wanalia Babu sasa hii. Unajua pia wewe kama leader unaangalia unasema ni kunari. Lakini unajua pia apart from pia kuna differences zake. Kuna pia vitu za fanya fanya hapa Nairobi pia unaona pia.
By the way.
Ampiga piga tu maendeleo tudogo tudogo.
Lakini unaonaga kama naonaga anakuwaga na motto ya "Let's make Nairobi work."
Lakini amejaribu.
Ina Nairobi na work.
Nairobi siku hizi ukitembea hata Pipeline, ukitembea Eastleigh, Nairobi ni safi.
Lakini si hiyo ni shughuli ya Mosiria?
Amejaribu, amejaribu jaribu, si yeye yeye ni timu moja na Mosiria.
Unajua kama si Mosiria, by the way Mosiria, unajua Mosiria kwanza ndiye amekuwa akifanya job yenye hata amekuwa na chuki mingi juu ya kazi anafanya ni But Sakaja mimi sijakuwa nikiona shughuli zake.
Juu kazi anafanya. Lakini sio Mosiria anafanya under yeye sasa unaona. Lakini apart from yeye tumeona dishi na county.
Oh. By the way, yeah.
Sisi na watu wanakulanga na kobole.
Lakini sasa hiyo dishi na county si watu walikuwa wanafai kudishi free?
Napokudishi fi lakini alialeka price kidogo sana. Hata ukiangalia mtasi zongo pia kwa hiyo CBC na pia wanakula wanadishi na hiyo dishi na county.
Oh, wanadishi. Wanadishi donga.
Inanga kobole ina day.
Oh.
Ni pesa kidogo sana.
Oh, oh.
So ni kitu naza na okay, ni kitu government za free pia. Unaona pia ni kitu government za free.
Juu mi hata nakumbuka nikisoma kukula ilikuwa free.
Kwa free hizo za kitambo, lakini apart from yeye amefanya juu tunaona pia anakizwa corruption, tunaona ma fundings pia, tunaona pia bursaries pia
Yeah. Zimekuwa hazifiki bana.
hazifiki kwa wasee.
Lakini unajua mi kenye najua kenye imeleta Sakaja chini ni unapata Sakaja amekuwa akipromise wasee kitu na hafanyi.
Nafanya.
No. Jamaa amekuwa na mangori mingi, unasikia kwa ofisi do zina lost, do hazitumiki fiti, unacheki.
Ndio sasa amekuwa reluctant sana, ni kama lingekuwa kita katulia.
Yeah.
Mr. Madimples mwenyewe. Lakini unajua lazima hapa nje na kila mtu ana maadui.
Unajua Finches, hapa hivi kwa hii dunia huwezi kuwa tu mtu mzuri kwa kila mtu.
Kwa kila msee.
Kuna watu utawabamba kama sasa hivi unaona watu wa jamaa wa kazi mtaani.
Kazi mtaani.
Unajua hakuna mtu yote anaweza kubali gavana aende, si ndio?
Sakaja aende juu yeye.
Yeah, so vile nakwambia tu unaona hapa hivi nje huwezi bamba kila mtu.
Lazima kila mtu.
Watu watakupenda ndio, lakini si wote.
Unajua lengo unafanyia kila mtu, okay, fanyia mtu kila kitu, si pande moja peke yake. Unajua sasa okay, hiyo umefanya yao, umefanya part yao ya wale.
Yeah.
What about wenye hujafanyia bado? Juu kama vitu kama bursary hazifiki kwa watu wengi, watu wanafaa kwenda chuo na funding nazo zinatolewa each month.
Yeah.
Kuna pesa CDF inatoka.
Kwa hivyo
Juu ukiona MCAs wanatoka inamaanisha basi do pia ifiki vizuri na pia project pia zifiki vile zinafaa.
bana, si umeona
Unaona pia
hata jamaa wa Let's Make Nairobi wakawa Climate Works. Hawa jamaa hawajalipwa.
hawajalipwa pia.
Nimeona hadi video zingine nimekuwa nikiscroll TikTok. Majamaa wanalia wanasema wamekuwa wakifanya job sasa ni 3, sijui ni 3 weeks. Hawa jamaa si wanalipwa within a week.
3 weeks. Within a week pia.
Si ndio? Sasa hiyo wanalia 3 weeks wajalipwa.
Hawajalipwa.
Inamaanisha kuna kitu ina happen.
Ni kuna kitu ina happen watu waambii. Unajua pia yeye mwenyewe ni mtu ako very silent.
Kweli.
Sakaja pia si mtu anapenda media sana, juu ukimwangalia movement zake ni ngumu sana kutest movement zake. Juu pia si mtu anakaa kwa ofisi sana pia kujua mahali penye atakuwa next na ngumu sana. Lakini anyway anafanya tu kazi, kufanyia Wakenya kazi. Wacha kazi yake ionekane.
So,
Unaona? Juu ukifika mapenye unaona MCAs wanataka kukuimpeach, jua ni kubaya. Na kwa tunaona kama impeachment.
Lakini Sakaja amekuwa na history mbaya bana. Mimi nakumbukaga kuna time Sakaja ashai kuja Bangu, Kariobangi, ku launch hospitali fulani ya Mama Margaret.
Naikumbuka usiku.
Hiyo siku ilikuwa siku mbaya kwa watu wenye wanauza huku kwa barabara. Unajua jamaa alikimbizwa na mraia. Sijui shida ilitokea. Okay, shida ilikuwa ni hospitali ilikuwa inafai kuwa ya Kariobangi, main gate ilikuwa inafai kuwa ya Bangu, but watu wa Korogocho pia walikuwa wanang'ang'ania hiyo gate ikuwe pande yao.
Walikuwa wanang'ang'ania.
But hapo ililetaga shida mpaka Sakaja by the way alikimbizwa.
Nakumbuka kwa na huyu MCA wa Korogocho nakumbuka. Ilikuwa na plus na wa Kariobangi ule the late Joel Munuve pia.
Nani Joel Munuve.
So unapata ni kitu yenye yake. Sakaja from time mtu amekuwa kichukiwa tu. Lakini pia watu kuchukia wengi for kama wana sababu.
For no reason.
So ukisikia ukisemekana na corruption iko ni ukweli.
Sakaja Ni ukweli iko.
Ule jamaa anakula masei, anakula watu do mbaya sana. Juu unajua funding nazo zinatoka, do nazo zinatoka mingi sana.
Unajua si uongo. Si uongo.
Juu ndo governor.
Kwa hivyo anafai kuwa na work na do fit.
Yeye ana control. Unajua Nairobi ndo the center of kila kitu siku hizi. Kupata businesses unapata siku hizi Nairobi hiyo ndo capital city, unaona. So unapata funding kutumia vibaya definitely utafumble kama kitu kingine.
Utafumble kama hichi.
So wewe unachukuliaje mambo ya impeachment yake? Ni kitu inafaa kuendelea ama?
Impeachment yake na unajua Unajua impeachment yake vile mi naona, vile nimekuwa nikiona hizo video, huyo jamaa by Friday najua atakuwa ametolewa. Hii Friday.
Atakuwa shajua mahali penye anasimama.
So unajua ni kumoto. Mi siwezi ongelea hiyo jo. Mi unajua sina nguvu. Mi ni mraia tu kama kawaida, unaona. Sasa hata tuseme, hata sasa nikisema impeachiwe nimesupport aje pale kipepa.
By the way, wewe hujapiga sign hapo.
Mi sijapiga sign. So hao wenye wako na decision ya kumtoa ni sawa. Mi unajua hata sasa siwezi tetea Sakaja juu hata hakuna kitu nishaipata from the governor Sakaja.
From the hata ni ukweli, hata mimi
So siwezi, wacha wafanye mambo yao viongozi.
wacha fanya tu mambo hayo. Hata pia mimi hajanisaidia. Sema tu hivyo.
So ni sawa.
Ningekuwa amenisaidia sasa ningekuwa nikasema na msifu mbaya.
Yeah man. So
Lakini tunapata hizi hata tukiongelea hizi mradi ameleta vijana mtaani. Si vijana wote wamepewa mradi, unajua hivyo.
Si wote. Si wote.
Ni kwa majina tu na kujuana tu.
Kujuana, unaona ulikuwa una apply hiyo stuff, but unapata kuna the selective ones wenye wameselektiwa tu ndo unapata wameingia mboka.
Ndio hiyo sasa. Na pia bado kukose masangu wenye wanakula tu maghost wake.
Unajua hizo ma spaces bado unajua zilikuwa zinanunuliwa, unaona?
Nunuliwa pia.
Hizo pia ndio vitu zinafanya yani hakuna kuaminiana.
Hakuna kuaminiana.
Hakuna kuaminiana. Unaona?
So ukiangalia mradi zake kuanzia aingie hii kiti hadi saa hii.
So Sakaja naye mimi siwezi sema okay. Tao naye ndio amefanya fanya vitu, amefanya decoration nini nini. Hata sasa unaona hata ukitembeaga kupata uchafu ni ngumu hata kwa street unaona, hata huku chini. But sasa unapata Sakaja alikujaga akakuwa reluctant design. Kuna ma project yenye huyo jamaa alikuwa ameanzishaga.
Akamalizishaga ya project.
Unajua ziliendaga zikakuwa pending mpaka sasa hii ziko tu zimeachagua hivyo.
Aziendelea endelea.
Hazijaendelea. Haya, unaona, unakumbuka ile juzi hapa hivi Ruto akikujaga Kariobangi hapo Light Industries.
Okay.
Kuna barabara ilisemekana ijengwe hapo yenye ina connect round mpaka na Light.
Nakumbuka.
Hiyo barabara unajua mpaka sasa haijajengwa.
Haijajengwa.
Na iko under nani?
Sakaja bado.
Sakaja, si ndio?
Juu alikuwa na promises mob sana. Tumeona pia ilikuwa to build 17 centers for children with special needs.
Unacheki.
Ilikuwa tengeneze hiyo center ya 17 centers ya watu wenye hawana, wale watu wenye hawana nini special needs, wale watu disability, wenye pia hawana wazazi.
Hiyo ni hizo ni masenta. Wenye wajiwezi.
So I think promises zake zilikuwa mingi sana. Na promises zake tu ni kama the president pia. So unapata with the time watu waoni.
Waoni.
Kusema building new market vitu kama hizo. Unajua hata nani alikuwa pale Kidero, unajua hata hata nikitembea Mathare bado naona bado zile vibanda za Kidero tangu za kitambo ndio bado ziko huko hadi saa hii.
Ndo ziko. Unaona. So ndo maana nakwambia huyo jamaa hata kuna ma projects zenye alikuwa ameanzisha zingine bado ziko tu pending. Sasa sijui anangoja kumalizia hii time yenye anafai kutolewa ama ni nini.
Ziko tu pending.
Unajua viongozi wengi wanakuwaga wajanja, jamaa atakupromise kitu kama hajaingia.
Sana. Kama jengi.
Akishaingia jamaa anaingia mitini.
Lakini si
Akishaingia mitini unacheki. Ile time yenye sasa siasa inakaribia kuanza, anakuja anaiguzia kidogo, anaiwacha. Akiona nikawa anaelekea kwa election kabisa kabisa, anakama anaimalizia. Alafu hiyo term nyingine atakuja kuonyesha, si nimewajengea hii, si nimewajengea hii. Nyi unajua nyi mtaamini tu, lakini unajua jamaa amecheza na time yenyu.
Mtaamini. Mjana time yenyu pia. Juu wa jamaa wako very corrupt. Mimi naitaga mchezo wa town.
Si ndio?
Mchezo wa town. Ni kuoshwa.
Politics is a dirty game.
Lakini mbele na uoshwa.
Lazima kuwe
Una imagine mbunge anakuja pale mtaani anaanzisha mradi ya barabara.
jo.
Anapaka oil. Alafu anaingia ingia mwaka mmoja. Alafu anakuja na tena mawe.
Mawe kaa tatu hivi ka.
Alafu anakuja na anamaliza na cabros. Hata sasa pige lama na maliza zile cabros zile. Sasa akiona masaa zinakimbia kimbia wana Napata kurudi kwa mraia unaona anakuja kumaliza na cabros.
Anarudi anamaliza ngori.
Unashinda huyu jamaa hizi siku zote zilikuwa anafanya nini? Unaona pia. So sasa time watu wanafaa kuchagua kuangalia the leaders.
Lakini
Wanafaa kuchagua. Sasa Nairobi wamesema sasa ni Babu. Babu kwa sababu
Unajua Babu, by the way, unajua nani Sakaja, unajua pia amekuwa na hizi ngori za human rights. Unajua jamaa pia hajakuwa akiangalia mambo ya human rights ya wasee.
juko
Unajua hapa Nairobi yeye kama governor anafaa ku make sure watu wake wako fiti.
kufiti
Unakumbuka watu wenye wamekuwa wakikuwa under abduction, anafaa kuwa anajua hii ilifanyika kwa kaunti yangu, si ndio?
ya maandamano anafaa kujua. But
Ngori ilikuwa ni gani?
ilikuwa ni gani?
Ushaisikia hata amebonga kuhusu hizo vitu?
Aje bongea.
Hajaibonga, unaona?
Ndio maana hata unapata ngori imekuwa yani ni kumoto pande yake, unaona?
Kumoto pande yake. Juu vile kitu umesema ni ukweli. Nakumbuka tukiwa na ile protest ilifanyika last year na this year, unapata macasualties wengi walikuwa sana hapa Nairobi.
Eh, jo.
Na ukiangalia hata juzi nimeangalia kwa media, nimeangalia pale kwa media, nikaona nini, families bado wanalia.
Wanalia bana.
Waje bado waje kuwa compensated, unaona? Na the president, ukiangalia the president alikuwa anasema mafamily zao watu walikuwa walioathiriwa wote wanafaa kuwedwa kucompensate.
Compensated, unaona?
Lakini ukiangalia family within Nairobi hapa sana sana unapata juu watu walikuwa affected sana watu wa Nairobi, unapata funding hazikufika.
Ile time yenye vile watu walikuwa wameshutiwa maandamano, kuna watu wenye walikuwa wameumia, yani design wana need help sana. Saa unapata wazazi wanalia, wanafanya nini? Wewe as a governor, wewe kama wewe Sakaja, unafai kuona kuja OC, unakuja una confirm yenyewe uliumia, nalipa bill. Unaona?
Nalipa bill, yeah.
Ulikuwa unaona hata Babu Owino si alikuwa anatokea gangori ka hizo.
Ndio bora kunatokea.
Sasa wewe hebu niambie, Sakaja ndio watu walikuwa wanashutiwa kwa kaunti yake, watu wanaumia.
Kaunti yake na he doesn't care.
Hiyo time yeye alikuwa wapi?
Alikuwa wapi? By the way, ni kweli.
Alikuwa wapi?
Jamaa ajali.
Sasa unaona, ndo maana anasema hata yeye pia hakuwa na care about human right.
Juu hata mimi siku jamaa hata kwa anaongea hata kwa wako aliongea alikuwa hata sikuona mjamaa ameongea.
Hakuwa, mi hata sikuwa Unaona, mi hata sikumbuki mwisho wangu kuona Sakaja hata tu kwa news hivi. Unaona?
Juu mimi naona hii ni kaunti yetu inachomeka. Nairobi inachomeka hivi. Na mjamaa amenyamaza tu.
Ako tu.
So ana dilly darling, ana joyride. So lakini Sakaja anafaa kuwake up manze. Sasa hii si okay, leader as a leader unafaa kuwa mtu strong kwa siasa.
Wake up tu.
Unaona? Si ati tunakuja tu kutucheka cheka na sisi hapa kutuonyesha maneno na nini madimples. Hata tupata tu naye pale tunanga tu kukucheka tu, kufurahia maisha. Utokea pale sema kitu hiki tunafanyika. Okay, upingi serikali na pia usupport vijana, lakini unakuwa tu unakuwa katikati.
Eh, jo, inakuwa ni Unakuwa hata na mtetezi at least.
Unajaribu kusema both sides. Vitu mingi zimehappen tu, mwana Ojwang aliuliwa pale na niko kaunti yake bado.
Eh, si ndio?
Ojwang, unapata Ojwang aliuliwa pale. So far hatujakuwa na action yoyote.
Hakuna.
Na so far hajabonga hiyo story.
Unajua yeye ako na sauti sana.
Ah, kuna sauti sana. Juu ni kaunti yangu. Unajua wewe ukikuwa kama kaunti, wewe kama governor, hiyo ni kaunti yako.
True.
Wewe ni kama president wa hiyo kaunti sasa. So anything that inaenda kwa hiyo kaunti, wewe unafaa kuwa accountable for.
Kweli.
So unajua hata MCAs wamefika mahali panaona huyu jamaa wana hapana.
Ako tu.
Wewe tulikuweka pale utusaidie, lakini tunaona ni kama utafanya tuchukiwe na mraia wa kawaida sababu yako. So watu ndio kupiga signature.
Kweli. Una support.
Hey, MCAs mwenye kwa pale hata ni sasa ni kitu ni fact. Ni kitu ina happen.
Jo, lakini unajua ni painful sana.
Ni painful sana.
Unajua, Pinches, ndio kuambia kitu moja. Unajua leadership ni kitu ingine sweet.
Sana.
Ni tamu sana.
Ni tamu sana.
So na ujuangi na time unajua ukiwanga leader, time inakoga very short.
Sana.
Hizi 5 years inakoga fupi sana.
Fupi sana.
So unajua wewe kaa unadai kuorezo ama unadai kuwa leader yote, juaga zile vitu una promise wasee unafai kuzifanya.
Ndio sasa unafaa kufulfill.
Unafai kuzifulfill. Juu ile time yenye utakosa kuzifulfill, ujue hapa kwa ground mahali umemesa jamaa, ni hapo tu utarudi kuomba
Ndio hapo utakuja kuomba kura.
kura, si ndio? So ukiona una vie for kitu yote, piganga hesabu zako fiti.
Ndio sasa.
Piga hesabu zako fiti.
Juu mimi sioni kitu amefanya ya maana pale.
Juu sahi hata sahii, hebu niambie nani Sakaja anaweza enda wapi kuomba usaidizi?
Hizo ndio kwa sababu mapopo popote.
Ni nani anaweza msikiza?
Au ndo tunamsikiza. Juu ukiangalia hizi peta amefanya project zake zote, hizi ni project common.
Eh, jo.
Kuleta dishi na county si ni kitu common.
Hebu niambie, jo.
Kwani hata enzi ya Kibaki si kuna kula bure, kuna sema bure.
Watu walikuwa wanadishi chuo.
So si kitu tuseme ni kusafisha mtaani, sioni si ni kazi yake.
Hiyo ni kitu hata Sonko si alikuwa ameweka shule.
Hata Sonko anafanya hivyo. So unapata kwa vitu zingine, juu hata sahii kukinyesha sahii Nairobi kukinyesha bado kuna flood.
Jo.
Hata pale kwake pale City Hall pale Nairobi Governor's Office kukinyesha bado kuna jaa maji.
Lakini hata wewe sasa hebu nikuulize Pinches, sasa ungekuwa ina position ya Governor Sakaja ungekuwa umedo nini?
Amefanya maendeleo mingi sana.
Kama gani yenye labda
Mimi sana sana youth empowerment na watu wa vijana wapate kazi. Watu wapate kazi, markets, new markets pia. Watu pale kama kuna sokoni pale inakuwa ni ulipi tax.
True.
Wacha tufungulie watu vijana vibanda pale wapige shughuli zao.
Hata tax isipolipwa Pinches, nchi itaendelea. Juu unajua tax ndio inaondesha nchi.
Unajua tax pia inalipwa in many ways. Si lazima ikuwe tunapo peke yake. As in hii unasema tu nimejitolea mimi kama volunteer. Nimeletea watu new markets pia pale mtaani. Unajua kitu tunafanyanga watu pia kuzima biashara pia inatuangushanga ni hiyo, uko na capital lakini hauna Space. So ukiletea wasee space pale, unamwambia space hii ndio hii, tumieni space vizuri. Mimi ndakaribia kila kitu kwa hii space. Ni kitu impossible. Tax tunachukua kwa vitu zingine, lakini sifai kuwa si hiyo pekee tunachukua tax peke yake. Juu tax tunakatwa vitu mingi sana. Sasa ni kimia, hata si ukifanya job unakatwa tax bado inaenda. Hizo mauslevi nini bado zinakatwa tax bado. So ni kitu yenye ni mtu anaweza fanya, ako capable of kufanya kubadilisha hii Nairobi yetu. Nairobi work. Vile ako anasema let's make it work. Unaona pia. Si kuleta malori za dumping site za kutupelekea pale.
Jo.
Hiyo ni kitu common.
Na nchi lazima ikuwe safi.
Kubeba takataka kurusha pale
Boma pale Dandora dump site.
Dandora dumping site ni kitu imekuwa happen for long.
True.
So uzuri letea magari mpya, tupakia rangi, tumwambia hizi gari zimechukua mamita kadhaa. Hata ukiona babu pia kuna mpinga. Juzi anasema huyu jamaa tumia funding vibaya.
Jo.
Hizo lori za county zilikuwa hapo kuanzia kitambo.
Hizo zimekuwa zikiwa
So utachukua tena je do ya county tena unaenda kuzipaka rangi, unaenda kuzinunua tena zingine mpya, atuzipeleke takataka Dandora dumping site.
paka rangi.
Hizo ni nini?
Na ni kitu imekuwa ikifanyika.
Na sasa unapeleka Dandora dumping site.
Lakini unajua hata pinches, unajua sekta ya OC pia, unajua hapa Nairobi siku hizi unaendaga kwa hizi hospitali za government manze, unapata dawa ziko. Na hizo ni vitu zenye anafai kuwa anaangalia, si ndio?
Dawa ziko. Ndio sasa.
Eh.
Sasa unaona kwa hiyo story ya SHA.
Sai.
Kuna story fulani ilitokea hapa juzi yenye kuna mahosi zingine wanapeleka fundings. Gavana anapeleka fundings lakini OC hazi exist. Unajua hivyo? Ilikuwa kuna story hapa juzi mambo ya SHA na OC. Ni kitu imetrend sana hii wiki sana. So unapata do inatumwa kwa OC lakini OC exist.
Haifiki. Kwa hivyo kuna maghost worker hapo katikati.
Ama unapata hiyo OC, unapata hii do kuna pena kukulwa hapo katikati.
Eh.
Na hao ndio watu wanakula hizi mapesa za watu, funding za wase. Sasa unaona watu wanateseka bure, unasikia masha zifanyi. Shari SHA zifanyi hizi do hizi do zinakatwa mahali fulani.
Eh, by the way, SHA na zinadu. True.
So unapata ukienda pale kutibiwa inakuwa tena ni hard. Juu ukienda pale unapata kuna facilities na kinasemekana do ilifika kwa hiyo kosi.
Lakini ionekani.
Hata naona president amesema wenye wanamoso kwa hiyo corruption wana watamena wa kwanza.
Jo.
One of the things yenye president ameweza kufanya kusema sasa anaanza kudeal na watu corrupt.
Lakini kwa hivyo unaona hiyo kuimpeachiwa ni kitu fiti.
Kuimpeach ni kitu ya maana sana. Unajua kuimpeach inamaanisha wewe you need to wake up.
Eh. Na nimeona by then, nimeona tukianza interview uliniambia nini, tukianza podcast uliniambia nani, Babu Owino anadai kusimama.
Babu Owino ameshika ground saa hii.
Eh. Kwa hivyo sera zake ni gani?
Sera zake ametuzia sera. Hata sasa hii tu venye tuko hivi saa hii. Sio sasa kushikwa, sasa amekuwa advocate ya vijana. Hata si vijana.
Oh, kwa hivyo sasa unaweza tembea tu.
Sasa hii ukienda pale kushikwa pale upelekwe milimani atakuja pale kukutoa.
Eh.
So yeye amesoma law, anajua what is law.
True.
So siku hizi anataka yani analeta vijana karibu pia. Na tumeona from time to time hata mtu akiumia, maandamano, tumekuwa na maandamano, amekuwa akienda pale anatoa do zake za mfuko anawashughulikia.
Amekuwa akitokea manze. Kweli.
Tumeona pia nini ya constituency yake pia inafanya mzuri.
Yeah.
Kwanza ni one of the developing constituency yenye tuko hapa Nairobi.
Kweli manze. Sija huyo area hata sijaisikia ngori yoyote.
Embakasi imeendelea sana.
Yeah.
Ametengeneza watu nini mashule, amewekea watu maji supply, unaona? Sasa umejua watu wengine wako capable kufanya vitu kama hizo, lakini venye wataki juu labda wanakula pesa za wasee.
Jo, eh.
So unajua tukipata leaders kama Babu Owino, huyu jamaa kwa worth it. Ako worth it kutua kiongozi. Hata elections zikiheldiwa leo, hata yeye hata bila yeye ODM anaweza tunampatia kura.
Eh.
Asubuhi na mapema
Kumpatia.
kupatia patia.
Eh.
Sasa na pale vijana mtaani, hii kusema mnalia ati hamna job ni nini pia lingana na wewe.
Eh, inalingana bana.
Wewe ulivote ama kuvote.
Unaweza eh.
Na pia hapo ndipo unaweza kuja maswali mingi.
Kweli.
Juu vijana mnalia, nyinyi wote mnalia hamna kazi.
Watu wajitokeze wapige voting.
Wewe ulipiga watu jitokeze wapige voting.
Ndio wapate change, si ndio?
Ndio pate change manze. Nyinyi mmelia kama vijana mnasema hamna kazi, mnataka vitu fulani, mnataka kazi. So this time tukienda pale kwa ballot, choose your leader wisely.
True that. Yeah man. So unaweza ambiaje wasee pale tuki?
Mimi naweza ambia wase pale vijana pale mtaani na kila mtu pale mtaani, choose your leader wisely kila siku, siku zote, na pia usichochwe pesa kidogo ya wanasiasa pia usifanye fanya kitu ya ufala pia.
True that. Eh, si chote.
So siku zote tunaweka Mungu mbele, tunaweka bidii, alafu pia tusisahau pia kusubscribe kwa channel yetu, kulike.
Yeah man.
So kwa leo tumetujoin, tumeona video yetu hadi hapa hivi, tunasema shukran manze.
Yeah man.
Tuko hapa sababu yenyu.
True that. Yeah, so kwa viongozi manze, fanya kenye ulipromise watu wako, na hii ndio ile time tuna wanangojewa sana.
Ndio sasa. Ndio sasa.
So we ukiwa voter pale vo, make sure time utakuwa unaenda kuvote unavotia jamaa unajua atakusaidia, na ni jamaa anaweza come hadi kwako na kusikize, na ni jamaa Yani hawezi hata ukipiga simu saa ngapi inaingia.
Jamaa unajua. Ndio sasa. Tashika, itaingia.
Yeah, so watu wakuwe tu rada. Alafu kwa viongozi, hii ni yenyu. Wewe kiongozi leo unakuja kuomba kura, after ushaipata unaenda ukiendaga.
Ukiendaga.
Sawa.
Tunakumulika.
Ulienda ukienda ukaenda kabisa, kumbuka kuna time unarudi kututaka, si ndio?
Kututaka pia.
Unataka kura kwetu, so fikiria vizuri mali utakuwa unaenda kuomba kura.
Ndio sasa.
Juu hiyo time ingine umekuwa ukiacha watu wako nini nini, watu wameteseka, alafu mbele unakuja kuomba kura.
Ndio sasa. Ndio sasa.
Yeah, so kwenye umewatch video hapa hivi manze, tumepiga thanks sana. Alafu cameraman wetu bila kusahau anakuwaga Kim siku zote.
Kim siku zote.
Yeah, man, yeah, man. So anakuwaga ni kijana mwingine ametulia. Yeah, so I think kwa hii vida tumuonyeshe nini?
Hata mtakuja kumleta siku moja kwa viewers wetu. Hata mimi kuna ma DM zitakuwa mingi sana za madem. So until next time, God bless.